Kwa njia ya amani, sio kwa vita na sio kwa furugu.
Na kwingineko, chini ya miezi mitatu baada ya kaunti ya Garissa kutajwa kuwa huru kutokana na kipindupindu, visa vingine vipya vimeripotiwa kwenye kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Angalau visa vitatu vimenakiliwa kwenye kambi ya wakimbizi ya Hagadera, kwa mujibu wa idara ya afya ya kaunti ya Garissa. Adan Hussein, mkurugenzi wa afya wa kaunti hiyo, anasema kisa cha kwanza kiligundulika tarehe 9 Oktoba katika kinachoaminika kuwa mkumbo wa pili wa mlipuko wa kipindupindu.
Nimekunja sura bwana.
Sijui kama pia mnaweza.
Angalia. Just come over.
We have been able to preposition some of the medical supplies, including cholera kits, cholera beds, IHK and PPEs, as part of emergency preparedness for the outbreaks that are currently ongoing and those that are going to come. We are aware that there's a current cholera outbreak that is in Hagadera camp that started 9th, which was a few days ago, and this comes at a very critical time in terms of the response, and we are still expecting to supply more in terms of the wash, that is the water, sanitation and hygiene.
We have already received the supplies, commodities for emergency preparedness. And one other thing is that we're able to do, that WHO is fully prepared on the current El Nino emergency which is coming. We're able now to train national TOT trainings, which is supposed to happen next week, and also training the county teams in order now to able to inform the communities on how to protect themselves in the effects of El Nino.
This and assorted medical equipment that we have received, drugs and cholera bed that we have received from WHO will go a long way in assisting to avert some of the shortfalls that we may have.
Huku hayo ya